Maji, mambo vipi?
Bana, safi kabisa.
Tumekuja wote, sauti iko vizuri. Nini ambacho kimekukuta?
Goli la Balua limenikausha sauti.
Eh?
Goli la Balua limenikausha sauti.
Imekuwaje sababu kosha sauti? Sio la Ateba.
La Balua kwa sababu ndio msumari wa mwisho kwenye jeneza. Sasa ule ukipigwa kama uko ndani ya jeneza, unajua kabisa hii ndo safari ya kwenda kuzikwa.
Lile bao la Balua lile.
Sasa Balua ndio kapiga ule msumari wa mwisho wa jeneza inchi 72.
Ule.
Wow! Yaani hiyo baba utoki hata kidogo hiyo. Hiyo hata kama uko hai utakuzika hivyo hivyo. Sababu ule msumari ni mzito kaka. Wa! Nikaruka ruka vibaya. Kwanza nilikuwa nimeshakata tamaa. So jamii ninapupa.
Ndio.
Nikamwona kama Balua anataka kukosea hivi. Kuna mtu fulani alikuwa amekaa nao. Nasema mbona achii mali?
Alifanyaje kwa ule mpira?
Huku tayari kijiji
Hebu nyonyeshe mguu. Mlingo rudi nyuma. Alifanyaje? Ulifanyaje?
alikuwa anafanya fanya hivi.
Hivi. Mguu wa kushoto ule.
Nikasema huku huyu mbona achii mali haraka haraka?
Huo huko huo. Huo.
Sababu kijili kashafungua, Ateba yuko wazi huko. Mbona haweki watu wakafunga? Kumbe anajua anachokifanya baba. Kama angalia yule kipa alipokaa, kaweka mkwaju mmoja. Nilikuwa nimesha nikajua hapa Balua anakosa. Kwa nini achii mali mapema? Anakaa na mali muda mrefu kama benki, achia mali. Kumbe mwenzangu anajua sana mpira kaka. Akaweka kunyavu. Baba nimerukaruka.
Ngoja asemaje? Tusiende mbali.
Tumeingia group stage mara ya 6 mfululizo.
Tusiende mbali. Tolanga kaja kushuhudia interview yako. Umeona Matola?
Ana group stage 6.
Huyu. Tolanga kweli?
Anaongea ukweli hapo, kahesabu za ukocha tu, hajasema toka ninacheza ujue. Sasa kafika kama 15 hivi.
Kama 15.
Ndio Mtanzania pekee aliyeshiriki group stage za CAF mara nyingi zaidi kuliko Mtanzania mwingine yoyote.
Selemani Matola Veroni.
Za ukocha peke yake 6. Kuanzia afu ngoja, unajua kipigo cha leo kinafanana kabisa na Nkana Red Devils. Ilikuwa hivi hivi baba. Alitangulia mapema Bwalya Walter. Weka heda moja. Tukasema la haula. Hawa wanaume wakarudi kazini. Na leo baada ya kuingia goli moja la Mabululu, afu akatunyamazisha, wewe unajua lakini moto unaochezea. Wanaume wa Simba akasema tulieni vijana, wameshaingia kwenye mfumo. Basi kairudi la pili, la tatu, la nne. Afu mazingira ni yale yale. Goli la mwisho la usiku alifunga Mwamba wa Lusaka kwa kisigino, pasi ya Hassan Dilunga HD. Na leo ni vile vile usiku kabisa, jioni, Edwin Charles Balua anafanya ubaya ubwela, mnyama anakwenda hatua ya makundi kwa mara ya 6 kaka.
Mbona usemi mabao ni yale yale?
Mabao ni yale yale mata,
Nani yani zile bao la huku alifungwa mawili na hilo hilo.
yani imejirudia, yani imejirudia 2000 yani ya miaka 7 yamejirudia. Wana Simba tuna raha sana. Umefuzu group stage kwa kumfunga nani? Ndo swali la msingi. Tumemfunga Al Ahli Tripoli. Amedinda kweli kweli, amepambana kweli kweli, lakini mwisho wa siku ilikuwa lazima afe.
Ni ubaya ubwela au tumewakanga?
Baba, tumewafanyia ubaya ubwela, tukawapelekea pumzi ya moto, tukaona bado wana hema, tukawakaanga. Shughuli imeisha kaka. Hizo combination tatu hawezi kutoka salama. Tunakupelekea ubaya ubwela, tukikuona bado una hema tunakupelekea pumzi ya moto, tukikuona bado unafurukuta tunakukaanga. Lazima tukule kaka.
Haya, tuje kwenye mabao mengine mawili, bao la Ateba na bao la Kibu Dennis.
Kibu Dennis mkandaji Prosper Marekani amefanya kazi kubwa sana hii leo. Goli lake ndio ambao lilitupa uhai kwa sababu tayari tulikuwa tumeshatanguliwa, lakini yeye kama mchezaji mwandamizi ndani ya Simba Sports Club akafanya ubaya wake pale, tukapata 1-1, vijana wakapata nguvu zaidi. Goli la Ateba ni goli ambalo tumelisubiri kwa hamu sana, goli la kimashindano, na amefunga bao kali sana hii leo. Anaipa Simba ushindi wa goli 2-1. Mshambuliaji anapaswa kwa hivyo. Lile jingine ambalo limekataliwa tutakwenda kuliangalia kwenye VAR zetu, tujiridhishe ni kweli offside ama ni mtima nyongo tu. Lakini Ateba amejipambanua, yeye ni mchezaji wa aina gani, yeye ni mshambuliaji wa aina gani. Lakini achilia mbali goli alilofunga, namna ambavyo aliwahenyesha mabeki wa timu pinzani, alikuwa anawazuia Alikuwa anawapelekea pumzi ya moto. Amefanya kazi kubwa sana Ateba hii leo, na Ateba atafanya balaa kubwa sana kwenye michuano ya Afrika msimu huu.
Tuje sasa kwenye mechi yenyewe, kuanzia kwenye maandalizi mpaka dakika 90 za hii leo.
Maandalizi yamekwenda vizuri. Tunawashukuru mashabiki 45,000 ambao wameingia uwanjani hii leo. Wametuheshimisha pakubwa. Wamefanya kazi kubwa ya kuja, na nimewashuhudia wanasimba wakiwa na vibe mwanzo mwisho. Kusema kweli, wale ambao wamekuja tunawashukuru sana, wametuheshimisha sana, na wale ambao hawajaja mbona nsimamia Mwalimu Mgosi?
Na furaha tu kusikia ugeleni, siku nyingi sijakaa naye hivi karibu.
Una furaha. Muda mrefu hatujaonana.
Na siku yenyewe ni kama ya leo kukaa naye karibu. Naomba mkusikilize.
Basi. Musa Hassan Mgosi huyo.
Na furaha sana.
Alikuwa na hatari enzi zake. Yaani mechi kama hii unampata Mgosi.
Ya leo hii.
Hawa 7 8 9.
Ya leo hii.
Kila nafasi goli.
Sawa, turudi kwenye mechi ilivyokuwa.
Kwa hiyo tunawapongeza mashabiki na tunawashukuru.
Semaji hili limeshamalizika, kilichopo mbele ni hatua ya makundi.
Ya, kwa sasa tunamsubiri mpinzani wetu, hatujui atakuwa nani, lakini kwanza ilikuwa ni kufuzu kwenda hatua ya makundi. Tulikuwa tunahitaji sana kwenda hatua ya makundi. Vijana wetu wanahitajika kucheza hatua ya makundi. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu wacheze ama wapate nafasi ya kwenda hatua ya makundi ili kupata experience zaidi. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo, namshukuru Mwenyezi Mungu, tunawashukuru viongozi wetu wote, lakini vile vile tunawashukuru mashabiki na kuwapongeza wachezaji wetu kwa kutuheshimisha, kutupeleka hatua ya makundi. Kwa sasa tunasubiri draw ifanyike, tuwajue wapinzani wetu, na baada hapo twende tukatengeneze mipango ya kucheza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Kwa nini umekuja uwanjani hujakaa dakika zote 90 leo hii?
Unakaje kwa mpira ule kaka? Kikao utajidhulumu nafsi. Muda wote unasimama unashangilia. Leo mambo yalinoga vibaya mno. Mambo yalinoga. Sasa
Njoo njoo Mtambo, njoo njoo njoo. Njoo njoo njoo.
ana group stage 6.
Mtambo. Mtambo.
Ni hatari kaka.
Umeridhika na ambacho umekiona leo?
100%.
Hauna deni, hauna kinyongo?
Football ni ushindi. Ukipata ushindi unamshukuru Mungu, unasonga mbele.
Lile goli ulifanya hivi, ulikuwa unamaanisha nini?
Nilikuwa nisha mahindi. Sababu nilikuwa naona kama anataka kukosea hivi. Mimi kwa akili yangu ya kishabiki, baada ya Balua kuondoka na mali, alafu Kijili kafungua, Ateba kafungua. Kwa hiyo nikategemea kwa akili yangu mimi ya kishabiki kwamba pale anatakiwa aachie mali. Kumbe leo mwenzangu anafundishwa na walimu wataalamu. Akaihold ile mali, akamwangalia beki, akamwangalia kipa, akachagua sehemu sahihi ya kupiga. Sasa kabla hajachagua sehemu sahihi ya kupiga, mimi nishamaliza maneno, Balua unatuchelewesha.
Sasa kwa akili zako zile zile za kishabiki, mtake lazi mtake lazi.
Nimemtaka radhi. Nimemtaka radhi.
Mimi sijasikia.
Balua, naomba unisamehe, nilianza kukulaumu kabla hujafunga. Anisamehe.
Basi nimeisha. Gaza naye una kwako, una kwako.
Amenivua nguo.
Asante, asante.
Ana robo finali ngapi huyu?
Ana robo finali 6.
Achia.
Zote.
Achia, ana robo finali ngapi?
Ana robo finali 6.
Huyu Gaza.
Mtanzania pekee mwenye robo finali 6 akiwa kama coordinator kuanzia 2017, 18, 19 mpaka hii leo 2024, 2025, robo finali 6. Lakini robo finali hii nini, group stage 6. Group stage hii imejirudia. Group stage yetu ya kwanza ya Nkana Red Devils 3-1, na namna ya kufuzu ni hivyo hivyo, walianza wao tukarudishia 3 na goli la mwisho likafungwa usiku kabisa.
Kama leo.
Nani alisema Simba yende hatua ya makundi?
Ndiye tatua ya makundi.
Baraka Mpenja hapo.
Leo kidedea si kasemaje leo?
Sijui utakwenda kumsikiliza baadaye.
Hata kasema Kiarabu leo.
Mnyama anakwenda hatua ya makundi na goli ni hili hili. Yani mambo yanafanana kwa Simba Sports kaka.
Huyu Gaza, huyu Gaza, dakika moja, Gaza. Huyu wakati pomesha ugenini kule, ametamba sana na kivideo chake, anacheza cheza ngoma za wale mashabiki wale.
Ndio mtu pekee anacheza mziki vitani. Sababu sisi pale tulikuwa vitani.
Huyu Gaza.
Wahuni wanashambulia muda wote. Yeye anacheza namna hii. Alafu anakunja.
Naam. Sawa, semaji hili limeshamalizika, kilichopo mbele ni hatua ya makundi.
Ya, kwa sasa tunamsubiri mpinzani wetu, hatujui atakuwa nani, lakini kwanza ilikuwa ni kufuzu kwenda hatua ya makundi.
Tulikuwa tunahitaji sana kwenda hatua ya makundi. Vijana wetu wanahitajika kucheza hatua ya makundi. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu wacheze ama wapate nafasi ya kwenda hatua ya makundi ili kupata experience zaidi. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunawashukuru viongozi wetu wote, lakini vile vile tunawashukuru mashabiki na kuwapongeza wachezaji wetu kwa kutuheshimisha, kutupeleka hatua ya makundi. Kwa sasa tunasubiri draw ifanyike, tuwajue wapinzani wetu, na baada hapo twende tukatengeneze mipango ya kucheza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Kwa nini umekuja uwanjani hujakaa dakika zote 90 leo hii?
Unakaje kwa mpira ule kaka? Kikao utajidhulumu nafsi. Muda wote unasimama unashangilia. Leo mambo yalinoga vibaya mno. Mambo yalinoga. Sasa
Njoo njoo Mtambo, njoo njoo njoo. Njoo njoo njoo.
ana group stage 6.
Mtambo. Mtambo.
Ni hatari kaka.
Umeridhika na ambacho umekiona leo?
100%.
Hauna deni, hauna kinyongo?
Football ni ushindi. Ukipata ushindi unamshukuru Mungu, unasonga mbele.
Ushindi huu una zawadi yoyote kwako?
Zawadi kwa wana Simba wote.
Wote. Bwana, kila la heri semaji.
Mpanzu, sema tumemwona Mpanzu hapa.
Inaruhusiwa kumbe.
Twende tu, kwa huni watauliza.
Kwa hiyo ndio bwana Ahmed Ally.
Angalia mbele.
Hebu tuambie, kwa sababu inaonekana kama Balua hajafunga lile goli, ulifanya hivi, ulikuwa unamaanisha nini?
Nilikuwa nisha mahindi. Sababu nilikuwa naona kama anataka kukosea hivi. Mimi kwa akili yangu ya kishabiki, baada ya Balua kuondoka na mali, alafu Kijili kafungua, Ateba kafungua. Kwa hiyo nikategemea kwa akili yangu mimi ya kishabiki kwamba pale anatakiwa aachie mali. Kumbe leo mwenzangu anafundishwa na walimu wataalamu, akaihold ile mali, akamwangalia beki, akamwangalia kipa, akachagua sehemu sahihi ya kupiga. Sasa kabla hajachagua sehemu sahihi ya kupiga, mimi nishamaliza maneno, Balua unatuchelewesha.
Sasa kwa akili zako zile zile za kishabiki, mtake lazi mtake lazi.
Nimemtaka radhi.
Mimi sijasikia.
Nimemtaka radhi. Balua, naomba unisamehe, nilianza kukulaumu kabla hujafunga. Anisamehe.
Basi nimeisha. Gaza naye una kwako, una kwako.
Amenivua nguo.
Asante, asante.
Ana robo finali ngapi huyu?
Ana robo finali 6.
Achia.
Zote.
Achia, ana robo finali ngapi?
Ana robo finali 6.
Huyu Gaza.
Mtanzania pekee mwenye robo finali 6 akiwa kama coordinator kuanzia 2017, 18, 19 mpaka hii leo 2024, 2025, robo finali 6. Lakini robo finali hii nini, group stage 6. Group stage hii imejirudia. Group stage yetu ya kwanza ya Nkana Red Devils 3-1, na namna ya kufuzu ni hivyo hivyo, walianza wao tukarudishia 3 na goli la mwisho likafungwa usiku kabisa.
Kama leo.
Nani alisema Simba yende hatua ya makundi?
Hiyo tatua ya makundi.
Baraka Mpenja hapo.
Leo kidedea si kasemaje leo?
Sijui utakwenda kumsikiliza baadaye.
Hata kasema Kiarabu leo.
Mnyama anakwenda hatua ya makundi na goli ni hili hili. Yani mambo yanafanana kwa Simba Sports kaka.
Huyu Gaza, huyu Gaza, dakika moja, Gaza. Huyu wakati tupo mechi ya ugenini kule, ametamba sana na kivideo chake, anacheza cheza ngoma za wale mashabiki wale.
Ndio mtu pekee anacheza mziki vitani. Sababu sisi pale tulikuwa vitani.
Huyu Gaza.
Wahuni wanashambulia muda wote. Yeye anacheza namna hii. Alafu anakunywa sumu. Ni hatari.
Gaza, unaikumbuka hiyo video?
Nimeiona mimi, nimeiona. Yes.
Nini uko unafanya pale kaka?
Zile ndo kazi zetu. Unajua
Ngoja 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 Gaza.
kilichokuwa kimetokea pale watu walikuwa wakijui. Ile ilikuwa ni mapema sana, hata kabla timu hazijafika uwanjani. Takriban saa 9 kwa saa za kule, ni saa 8 kwa masaa za hapa. Kama unavyojua mkali wa uzikazi, nikawa nimeenda uwanjani. Nikatoka nikawaangalia, nikapiga picha. Wale mabwana wakati nimetoka walikuwa wamenyamaza kimya. Kwa hiyo walivyokuwa na mimi nimekuja nimesimama, na lengo langu lilikuwa ni kutafuta network ili niweze kuwasiliana. Wakaanza kunitisha. Sasa kumbe ngoma zao zile, sio mimi Makonde, zile midundo ya Kimakonde. Kwa hiyo nikaona ile chinduli chinduli tindi. Nikawa naenda na beat. Sasa wao wakaona kama wananidisturb, kumbe mimi wananifurahisha. Nika enjoy. Hapo zile ndo kazi zangu, mimi nishazoea.
Bwana kila la heri.
Asante.
Bwana semaje? Umemaliza?
Bana, nimemaliza. Namshukuru Mungu, tusubiri hatua ya makundi.
Kila la heri semaje.
Asante sana.